Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Mazingira na Misitu imezindua usambazaji wa miche ya miti ya kahawa na parachichi katika kaunti ya Trans Nzoia ili kupiga jeki mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032. Akizungumza wakati akiongoza shughuli hiyo katika makazi ya mratibu wa kaunti ya Trans Nzoia, waziri wa mazingira na misitu Deborah Barasa amesisitiza umuhimu wa kupanda miche ya kahawa na parachichi, akisema italeta mapato kwa wakulima. Deborah amewarai wakulima kupanda miche ya miti hasa wakati huu wa msimu wa mvua ili kutimiza malengo ya serikali. Wakulima upande wao wameishukuru serikali kupitia wizara hiyo kwa kuwapa miche hiyo ambayo imekuwa ya gharama ya juu kwao.
Na dola mfukoni, tutaleta pesa mashinani na pia pesa kwa wakulima. And so we are encouraging farmers to join us through this initiative as we prepare our lands for the coffee seedlings. Let us care for them, but also let us remember our goal as Ministry of Agriculture. If each farmer is able to plant more than 20 seedlings, we will achieve it, and also will be able to get the resources that come in hand with the tree growing.
Hakuna mbegu, hata hakuna mbegu kwa CRI. Sasa hii ni msaada ambao sisi tunashukuru sana sana, kwa sababu itaongeza kwa sisi kuongeza acreage under the coffee industry.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mbio ya KTN Jumanne ya leo. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Wilson Mushora. Endelea kutazama KTN.